Kama umeenda ofisini lakini siku hiyo hujisikii kufanya kazi, umechoka na huna sababu ya kurudi nyumbani ukapumzike, basi kama kazi yako inafanyika kwenye kompyuta, hivi ndivyo unavyoweza kufanya kui corrupt PC yako ili siku hiyo usiweze kufanya kazi na uruhusiwe kwenda nyumbani ukapumzike. Na jinsi ya ku uncorrupt pia nitakuelekeza unachotakiwa kufanya. Let's do this. Make sure umeshare video, umesave na kufollow account kwa tech kama hizi. Kwenye PC yako bonyeza Windows XT, itafunguka hapo. Utakuja hapa kwenye view details, kama haiko ikija in form of this, basi utabonyeza more details ili ije hapa. Alafu hapa tafuta Windows Explorer, hii hapa. Ukishaipata Windows Explorer, right click, alafu end task. Tayari PC yako hapa imeshai corrupt. Unaona inavyotokea hapo, hata ufanyaje haiwezi ikatoka kwenye hiyo state. No, yaani hata ufanye chochote haitoki hapo, inaganda hivyo hivyo. Kuna naambia PC yangu sasa nikafanya kazi kasa tu inaonekana namna kinachoendelea. Kesho yake ukija kazini, unachotakiwa kufanya kwenye keyboard yako hapo unabonyeza Control Shift Escape, inatokea hapo. Unakuja hapa juu una run new task, unaandika explorer.exe alafu unamenya okay. PC yako inarudi kama ilivyokuwa, unaona iko tayari kwa ajili ya kutumika. Simple like that.